Aibika watu ya eneo hili. Tulijenga mashule mazuri sana, mashule kubwa. Wazazi wetu, ancestors wetu wakatoa ardhi, watu wetu wakajenga mashule ya national school. Hiyo mashule ni ya Wakenya wote, lakini kumekuwa na ubaguzi ya watoto wetu. Unapata mtoto amechagua kwenda Alliance High School ambaye kwao ni hapo Thogoto, amepata marks 70, ananyimwa nafasi ya kwenda kwa hiyo shule. Mtoto wa area ingine ako na marks 40, anapata admission kwa hiyo shule. Mimi nasema watoto wote wa Kenya waangaliwe usawa, lakini pia watoto wa Mlima Kenya wasibaguliwe kuchukuliwa kwa mashule ya national school. Nitaiguithania hata watoto wetu, those who are qualified from this region to join national schools, to be considered alongside other children from the rest of Kenya. But it cannot be mtoto amepita na maksi mzuri ananyimwa nafasi ya kwenda shule iko karibu na yeye, inapewa mtu kutoka mbali. Atiriri, oka gũkwa gweta Singapore, mukagwa na mĩtheko na mũgatheka mũkaugĩrĩria. Twĩke rehearsal, twĩke rehearsal. Watu ya engineer, mimi William Ruto nimekuja hapa, niko na mpango mpya, nataka kupeleka nyinyi Singapore. Ni wa maheni wa maheni. Watu ya engineer, nilikuja hapa nikaambia nyinyi nitaweka nyinyi pesa kwa mfuko, nimechelewa kidogo. Nikasema nitajenga barabara, nimechelewa kidogo. Nikasema nitatengeneza mashini ya viazi, nikachelewa kidogo. Msinichukue vibaya, ni mpango niko na mpya. Nimeona hiyo maneno yote, nilete mpango mpya ya kwenda Singapore. Harambee! Ni muongo si muongo? Ni mwizi si mwizi? Ni mwizi si mwizi? Wangapi wanasema tupeleke Kasongo nyumbani? Mtu anasema ati ile watoto waliuawa, ati walipwe fidia, ati wapewe compensation. Tunataka tukuulize wewe William Ruto, bei ya maisha ni pesa ngapi? Tunataka utuambie William Ruto, kama mtoto mmoja ameuawa ni shilingi bilioni 10, sisi watu ya hapa Nyandarua tushange bilioni 10 tukupatie, ulete mtoto yako tupige risasi. Kati huo huyu mtu tumemsaidia pale 2007 aliua watoto wetu pale Kiambaa, tukamsamehe, tukamchagua, tumemfanya mfalme, rais wa Jamhuri ya Kenya. Amefika kwa kiti, ametusaliti, ametugeuka, ameanza kutumaliza kama jamii. Na ndio sisi tumeungana na Wakenya wengine kusema lazima Kasongo aende nyumbani. Na mimi nataka kuhakikishia nyinyi, mimi Riggy G niko kinyang'anyiro kupigania kiti cha rais wa Jamhuri ya Kenya. Riggy G anatosha hatoshi? Anaweza hawezi? Aingie asiingie? Ainuliwe asiinuliwe? Lakini pia mimi nimekubali Kalonzo Musyoka ako hapo, Matiang'i yako hapo, Eugene Wamalwa ako hapo, Natembeya yako hapo, Martha Karua ako hapo. Sisi wote tutakaa tusikisane, tutoe mtu mmoja ya kupambana na Kasongo. Na sisi tunasema wafanyikazi wa serikali, hata nyinyi mnaumia. Huyu jamaa ameingilia payslip yenu. Sisi tukipata nafasi ya uongozi tutarekebisha mambo ya payslip ndio mpate heshima yenu.
Sasa leo hii Kasongo anasema ati anataka kuangalia mambo ya madawa. Kasongo, wewe unaongea mambo ya madawa ya kulevya. Madawa ya kulevya, ripoti itolewe pale bungeni. Wawili wa wale ambao ni walanguzi wa madawa ya kulevya ni mawaziri wako wewe Kasongo. Kasongo aende asiende? Kama kweli Kasongo kwako na nia ya kupigana na madawa ya kulevya ambayo imeharibu watoto wetu, aanze na kupeana kule Amerika.
Wale mawaziri wake wawili ambao wametajwa kuhusikana na mambo ya kuuza madawa ya kulevya. Harambee!
Twamera twĩ gũkũ gwitũ na twĩ mũciĩ twĩ engineer. Ndamera atĩrĩrĩ, tiga hau maramakamakia makĩnjĩraga atĩ nĩmekũnyingata UDA, nĩ inyuĩ acerere, nĩ inyuĩ acerere. Wewe William Ruto, wewe, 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 ametuzoea, ametuzoea Kasongo. Wewe William Ruto, kwa hiyo chama yako ya mawheelbarrow ya takataka, kama unataka kunifukuza, fukuza mimi hata leo. Wewe fukuza mimi, kwani mimi najali? Utanifukuza leo, kura itaitwa kesho, nitasimama na chama ya DCP na nitachaguliwa neguo. Wacha watu wanasema nichaguliwe na DCP, DCP. Wewe kaa huko na hiyo machama yako, mimi hapana jali. Na wewe William Ruto ukamenyaga, niĩ ndĩ kaba methu niĩ. Niĩ ndaruĩire borithi nĩ ũrũme, ndũrĩ kũndũ ũngĩndwara we.